Yes, shalom shalom, taifa la Mungu, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya yote ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mwanangu huyu aliyekuwa hapa, anaweza kunifuatilia leo hii. Ninaomba endelea kumbariki, endelea kumuimarisha. Ninaomba fungua akili yako, fahamu wake, ili aweze kusikia neno hili ambalo leo nitaenda kufundisha katika jina la Yesu, amen. Okay, jambo la kwanza kabisa ninaomba wewe ambao unanifuatilia, naomba uweze kusubscribe channel yangu ili tuendelee kufika katika level ile kubwa sana. Ninatamani sana nifike katika subscriber 1000. Ninatamani unisupport wewe unanifuatilia. Leo somo letu linakuja kufundisha ambao ni hili hapa, giza na nuru haviwezi kuchangamana. Huwezi leo ukaenda kanisani afu kesho hiyo unaenda kwa waganga kienyeji. Hivi vitu viwili havipatani hata kidogo. Kwa hiyo leo mimi nimekuja mbele yako nikufundishe na nikuelekeze nini cha muhimu kuweza kufuata. Maana tazama, kuna watu leo hii imani yao inashuka, watu wanatindika kiimani. Kuna wakati mwingine unaomba lakini majibu yanachelewa. Kuna wakati mwingine unakata tamaa. Sasa ndipo shetani anaamka, anawaita watu, wanawashawishi watu ili waje mbele yako ili waweze kutoka katika kusudi. Na unakuta unaambiwa kwamba uende kwenye nguvu za giza. Ili nikwambie siri moja, huwezi ukachangamana. Mungu mwenyewe hapatani na nguvu za giza. Hivyo vitu viweze kuelewa, nuru na giza viweze kuchangamana. Okay, ukisoma katika ule mstari wa waraka wa pili wa Korinto 6 mstari wa 14 unasema, akwambia msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Kwa kumbe unapaswa wewe ambaye uliokoka unapaswa kukaa na wale wasiokuamini, kwa sababu imani yako yenyewe inaeleweka. Ukishawishiwa kidogo unakengeuka, unatoka. Ukishawishiwa kidogo unakata tamaa. Kwa hiyo jambo la kwanza, upaswi kuwa na watu wasiokuwa na amini, ama kwamba wewe unamwamini Yesu lakini kuna wengine hawamwamini Yesu. Ndio jambo la kwanza kulielewa. Anakwambia kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Kwa hiyo kumbe tunaona kuna urafiki gani kati ya haki na uasi. Hata wewe unaangalia katika maisha yako, umeshakuwa na marafiki ambao wanakuwa ni wana tabia mbaya, huwezi kuambatana nao. Kuna alafu wewe unatenda haki, huwezi kuambatana. Nenda kwenye pointi, anakwambia hivi tena, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Ukishajua, ushaona kwamba huyu shoga yangu bwana ana tabia ambazo hazieleweki, huyu rafiki yangu ana tabia ambayo haieleweki, hupaswi kuwa naye, kushirikiana naye. Yaani ndio maana hivi kuna jinsi gani, yani kuna urafiki gani kati ya rafiki ambaye ana nuru na mwingine rafiki ambaye ana giza? Vitu vili tofauti, lazima mtapishana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hili jambo inabidi uweze kulielewa sana sana sana. Kwa hiyo tunaona kwamba huwezi leo kwenda kanisani afu baadaye ukaenda kwenye nguvu za giza. Hilo watu leo wapo, na tunaona hata wachungaji na kuna wachungaji wengine wakishaona mtu anatenda muujiza, upako unatendeka, anapata wivu, anatamani naye afanye hivyo, anajikuta sasa anashindwa kufuata sheria za kibiblia, anaenda kwenye nguvu zingine za giza ili kujipatia mambo mengine. Na sio hao tu, hata waimbaji wa nyimbo za Injili unakuta wanajiingiza kwenye mambo hayo kwa sababu ya kutafuta kuwa maarufu. Kwa hiyo unajikuta anapotea katika level, yani anachokiimba na vile ambavyo alivyo ni vitu viwili tofauti. Watu wanachanganya nuru na giza, ndio maana haviwezi kwenda. Ndio maana leo tunakuta waimbaji wanakufa vifo vya ajabu ajabu kwa sababu wanachanganya nuru na giza. Huwezi ukaenda gizani halafu wewe unaenda kumwimba mtu aliyekuwa nuruni. Ni vitu viwili tofauti. Ni lazima, ni sawa na mtu ambaye achukue kisu ajiwekee mwenyewe na kujimaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta ni vitu viwili tofauti. Nuru na giza haviwezi kuchangamana hata kidogo. Si umeelewa vizuri? Ukisoma Waefeso ile 5 mstari wa 8 akwambia, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa Gizani, kwa maana zamani nyinyi mlikuwa gizani, akwambia bali sasa mmekuwa nuruni katika Bwana ya katayama. Kwa zamani tulikuwa tupo gizani, hatujui tunapoenda, lakini sasa Yesu alipokuja, sasa hivi tupo nuruni kwa sababu ya nani? Ya Bwana. Ndio maana ukisoma Mathayo ile anakwambia mimi ni nuru ya uzima. Yesu ni nuru ya uzima. Yesu ni nuru. Kwa hiyo ukienda kwake lazima maisha yako yataonekana, maisha yako yatafunguliwa, maisha yako yatang'aa, utaenda utaiona huko. Kwa hiyo unaona Yesu ni nuru ya uzima.